Tena viungo kumbe ndio vinasema kweli kuliko mdomo. Ndio maana mdomo unafungwa. Mungu hakusema nitafunga viungo, kasema naufunga mdomo. Kumbe ingelikuwa majaji wana uwezo wa kuweza kuhukumu uzuri, kumbe midomo ingefungwa. Ndio maana leo watu wengi wanakuwa waongo, wengine wanawafungisha wenzao kwa midomo yao. Lakini ingelikuwa midomo inafungwa, haya semeni sasa viungo, wallahi mtu angeshangaa. Na ukitaka kujua viungo vinasema, nitizame mimi nikisema, mikono haiendi. Ushahidi kwamba viungo vitasema. Wewe umemwona nani akasema alafu akakaa, basi mie huyu mgonjwa, mie bwana, nitakuja, lakini mtu unamwona nitakuja na ishara hivi na nini, unaona anafanya hivi kwa sababu ni ushahidi kwamba mikono itasema, viungo vitasema. Wewe ukiliona jitu linaongea mdomo mtupu, tena limejikusanya hivi mikono kama sanamu, basi ujue kama wewe akili yake si barabara au mgonjwa. Tena umuulize shekhe, hiyo mikono inauma? Muulize, unaumwa na mikono? Naona ukiongea unabana mikono hivi. Akikwambia tena kwani lazima nikiongea na mikono nini? Mwambie ndio maumbile na Mungu ndo alivyofanya. Wewe peleleza, ukimgomba mtoto, wewe umemsikia nani akamgomba mwanae? Wewe nitakupiga mie, akakaa hivi, nitakupiga ushike adabu yako. Lakini hey, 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 hey. Mnanichezea, mnaanza. Mwenyezi Mungu azungumzi vitu vikawa havipo. Sasa ukiambiwa mikono itasema, unasema viungo vitasema, vitasema vipi? Ushahidi ndo nakupa kabla hujafika, ndo haya, kabla hatujafika. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itasema mpaka miguu kwa mtu aliyoendea. Miguu itatoa tamko, utaionea ajabu hiyo. Inazungumza miguu, haina shaka. Mimi siku hiyo nilikuwa kona maeneo ya Daraja Bovu. Alimwita mwanamke, yule mwanamke akamwambia njoo wewe. Mimi miguu nikatangulia, nikafika. Nashuhudia toka wanaekeana miadi na kila kitu.